Katika Up to Date za Mudisha TV leo tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2023, tutaweza kuzungumza mambo kadha ni kuhusiana na ziara ya katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo ambaye inaendelea hapa mkoa wa Manyara. Lakini kubwa zaidi ni kwamba amemaliza ziara hii hapa Kiteto, lakini pia amefika maeneo ya Simanjiro, lakini pia na baadhi ya maeneo mengine ya mkoa wa Manyara. Yako mambo mengi ambayo Comrade Chongolo ameyaelekeza kama kiongozi mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia yako aliyoyakaripia kwa maana ya kuyakemea kama kitu ambacho hakupenda kiendelee kujitokeza, ilhali chama ndicho kilichoweka serikali iliyoko madarakani, na pale inapotokea chama kuonekana kulalamikiwa, maana yake serikali haijatimiza wajibu wake, na serikali ina wajibu wa kutekeleza kile ambacho ndicho ambacho wanapaswa kukifanya ili wananchi waweze kunufaika na uwepo wao madarakani.
Tuna wataalamu, tuna wizara zimeundwa kwa ajili ya kushughulika na masuala ya kisekta. Wananchi wanakaa wanahangaika kutafuta suluhisho hawapati.
Sasa inapofika mahali chama kinafika na kulalamikiwa, maana yake serikali au baadhi ya watu walioko huko serikalini wanaweza wakawa ni chanzo cha kutofanya kile ambacho wananchi wanakihitaji. Hapa nitakuwa na wageni wangu hapa studio za Mudisha TV, kwa pamoja tukizungumzia ziara ya Comrade Chongolo ambaye ameimaliza hivi punde. Hapa nitakuwa na mwangalizi wa haki za binadamu Mwadawa Ali, lakini pia nitakuwa na Mheshimiwa Mesio Kibiki, huyu ni diwani wa kata ya Namelok. Habari za sasa Mheshimiwa Kibiki?
Salama kabisa, habari za kwako?
Salama kabisa, shwari.
Shwari kabisa.
Naam, habari za saizi Mwadawa?
Salama za kwako?
Salama, shwari kabisa.
Shwari kabisa, tunashukuru, tunaendelea vizuri, tuna hali ya jua kali, mvua naye imetukimbia kidogo.
Bila shaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haya mambo yanaweza yakaimarika, kwa sababu haya yote tunamtegemea yeye Mungu mwenyewe. Kibiki, tumeona ziara ya katibu mkuu wa CCM Taifa Daniel Chongolo. Yako mengi yaliyopata kujitokeza. Alifika huko kwako. Hebu tuambie, alipofika kwenye kata yako alifanya nini?
Alipofika pale kwangu kwenye kata yangu alitembelea mradi wa sekondari ambaye inaitwa Edward Lekaita. Kwa hiyo alipofika pale binafsi mimi nimenufaika kwa sababu kuna changamoto ambazo zilikuwa kwenye ile sekondari, lakini pale kwa sababu wa viongozi wa mkoa walikuwepo, changamoto zilizokuwepo pale zilikuwa tatu. Moja kabisa mabweni, lakini ameahidi kwamba shule zote zilizojengwa za Mama Samia zote zitajengwa mabweni ili wanafunzi waweze kulala karibu na shule. Lakini pili ilikuwa ni umeme. Umeme aliuliza pale kwamba kuna umbali gani kati ya shule na umeme ulipo, nikasema ni mita kadhaa. Kwa hiyo akamuita wa TANESCO akasema kwamba baada ya miezi miwili umeme utakuwa umeshafika pale kwenye ile shule. Kwa hiyo nilifurahi sana ujio wake kwamba tayari hatua zimechukuliwa. Lakini changamoto ya tatu ilikuwa ni maji. Maji RUWASA ngazi ya mkoa wamesema kwamba tarehe 20 watachimba maji pale. Kwa hiyo alisema yeye mbele ya katibu mkuu Chongolo kwamba maji yatachimbwa tarehe 20. Kwa hiyo ujio wake mimi binafsi kama diwani wa kata Namelok nimenufaika nao.
Akiwa hapa Kiteto amefika kwa balozi shina namba 3 kwa Mzee P, na pale aliweza kusema mawili matatu, lakini pia akawaambia kwamba ni vizuri wananchi wakawa eneo maalum la mkutano, ambapo walifika katika viunga vya chini ya mti hapa, na pamoja na mambo mengine yako kadha aliyoweza kuyasema. Lakini kabla ya Mheshimiwa Chongolo kusema chochote, Mwadawa Ali, unapoona kiongozi anafika maeneo haya kuzungumza na wananchi, lakini pia unaambia kwamba anafika huko kwenye tawi, kwa maana ya kwa balozi huko, anakula chakula, lakini pia anatoa maelekezo huko. Wewe unadhani unapata tafsiri gani ya kiongozi mkubwa kama huyu kwenda kula pamoja huko kwa balozi, lakini pia kuzungumza mambo kadha wa kadha huko kwa balozi? Kwa nini? Na wakati watu wanaenda kutafuta mahoteli makubwa makubwa na kufanya mikutano yao hiyo mikubwa. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kiongozi kama huyo kwanza anajali masuala ya utawala bora, vile vile anawajali wananchi walio chini.
Lakini kikubwa kinachofanyika wao pamoja na utekelezaji wa sera na ilani ya chama, bado kuna changamoto nyingi zinazolalamikiwa na wananchi kuhusiana na uendeshaji wa miradi inayoletwa na Mama Samia. Sasa wananchi, kiongozi kama yule kwanza kwenda kuungana na jamii, kula chakula pamoja, kukaa pamoja, anaonyesha jinsi gani demokrasia na utawala wa kisiasa ulivyo mzuri ndani ya jamii. Lakini pia anaonyesha ushirikishaji kwa wakulima, wafugaji na hata wafanyabiashara. Ni jinsi gani watu walivyojaa katika mti. Wakulima walikuwa na changamoto wanataka kuzielezea, lakini muda ulikuwa hautoshi. Hali kadhalika na wafanyabiashara na wengine. Lakini haya yote yanaonekana ni namna gani sasa nchi yetu kwa sasa inavyokwenda na mfumo mzuri wa kisera. Watekelezaji wa sera na ilani ndio ambao wanashindwa kutekeleza zile ilani na ndio wananchi wanawalalamikia. Lakini kifupi, miradi mingi inatekelezeka kama ambavyo ilivyopangwa.
Wananchi walipata fursa ya kuzungumza ama kuuliza katibu mkuu juu ya kile kinachoelezwa kuwa ni changamoto zinazowakabili. Lakini je, wao wanaelezaje wananchi juu ya kile kinachowasibu?
Kuna shule yetu ambayo tumeijenga sisi tukiwa kama wananchi, lakini hiyo shule kwa sasa hivi mkurugenzi anasema ya kwamba ile shule ibomolewe. Sijajua kwamba sababu ni kitu gani kwamba ile shule ibomolewe, na sisi watoto wetu wanatoka umbali mrefu. Kata ya Kaloleni nafikiri kwamba ina shule moja tu.
Kuna watu wanaotengeneza migogoro ili wao waweze kupata manufaa yao. Kiteto ni kweli kwamba ilikuwa imetulia, lakini kuna kitu ambacho kimeanzishwa mwezi wa 10 mwaka jana. Imetangazwa kwenye gazeti la serikali kwamba kuna nyanda za malisho ambazo zimeanzishwa, lakini nyanda hizo kwa utaratibu hazikupita katika utaratibu ule unaofaa kwenye kijiji, kwenye halmashauri, mpaka baadaye imeenda kusajiliwa na kutolewa GA. Lakini wakati huo kwenye baraza la madiwani, ambapo ndio nimesikia tarehe 31 kwamba jambo hilo halikufuata process.
Hata hivyo, katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo hapa ikafika mahali akatoa maelekezo ya serikali, na ni kutokana na kile alichosema wananchi wanapaswa kupata stahiki yao.
Tuna viongozi, tuna wataalamu, tuna wizara zimeundwa kwa ajili ya kushughulika na masuala ya kisekta. Wananchi wanakaa wanahangaika kutafuta suluhisho hawapati. Hatuwezi kuwa nchi ya namna hiyo. Lazima tuwe watu ambao tunahangaika kutafuta muda wa kutosha kwa wananchi kufanya shughuli zao na sio kuhangaika na changamoto. CCM oye! Sasa nitamuuliza waziri wa ardhi atuambie nini anafanya kumaliza migogoro hiyo ya mipaka ya wilaya kwa wilaya nchi nzima, na sio hapa hapa Kiteto peke yake, ya kata kwa kata na maeneo mengine. Hatuwezi kugombania maeneo tu ya mipaka ya kijiografia, mpaka ambao wewe leo ukitoka hapa ukienda Kongwa ulimi, uruhusiwi kuishi, uruhusiwi kununua ardhi kujenga. Ukitoka hapa ukaenda Kondoa uruhusiwi kuishi. Sasa mipaka inatugombanishaje? Lazima tuna jambo hapo. Sasa tuna viongozi wanapewa bajeti ya serikali, kwa nini hawashuki hapa kuja kujua tatizo na kulimaliza? Maana yake kuna watu hawajatimiza wajibu wao. Hiyo ndiyo kazi yangu. Tutanyanyuana huko, watuambie kwa nini wananchi wanalalamika jambo moja mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, na wao wapo hawalimalizi tatizo hilo. Lazima tuwe wakali mara nyingine. Tukicheka cheka na nyani mna
Bila shaka umemsikia katibu mkuu Daniel Chongolo alivyoweza kutoa misimamo yake. Kwako wewe unamuona huyu ni kama kiongozi wa namna gani?
Mimi namuona kama kiongozi mwenye msimamo na mwenye kuitakia Tanzania mema na mwenye kuiendeleza miradi ya maendeleo na kutaka Watanzania wafate yale ambayo yanatekelezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi au kwenda mbele kwa kuhakikisha wananchi mahitaji yao yanawafikia kwa muda na kwa wakati.
Unamuona Chongolo wa namna gani hasa pale unapomuona akiwa kwenye majukwaa na kuzungumza kile ambacho wananchi wanakihitaji?
Kwanza mimi naona kabisa Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na Mama Samia ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ninaona kwamba CCM kwa umoja wao kitaifa hawakukosea kuchagua katibu kama yule. Lakini pili, nimeona kwamba ni kiongozi aliyenyoka, kwa sababu kiangalia ile misimamo alikuwa hapindishi, aliongea kabisa kwamba waziri ambaye atakuwa tumemteua sisi kama chama akaitekeleze akawatendee kazi wale wananchi wa hali ya chini, asipofanya vile atakuwa hana kazi. Kwa hiyo hata kitendo cha kwenda kula kwa mwenyekiti wa tawi, yani kule kwenye shina kwa balozi, maana yake anamaanisha kwamba hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata na wilaya na mkoa washuke kule kwenye ngazi ya shina, wasiishie tu mikoani na wilayani na kata.
Waishie kule chini kabisa, kwa sababu kule ndio Chama cha Mapinduzi kinakozalishwa, kwa sababu huwezi kuwa na viongozi wa ngazi za juu bila kuwa na viongozi wa mashina.
Ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo imetajwa kuwa na mafanikio makubwa. Kwa mji wa Kibaya tunaambiwa kwamba ifikapo mwezi wa 6 kutakuwa na mataa yatakayokuwa yanawaka barabarani. Lakini pia amezungumzia swala la uwajibikaji wa viongozi kama jinsi ulivyomsikia. Lakini pia amesisitiza kwamba kila mtu awajibike katika nafasi yake. Wilaya ya Kiteto ina wakulima na wafugaji, lakini pia akasisitiza kwamba ni aibu kwa wilaya hii yenye wakulima na wafugaji kulalamikia chakula, kulalamikia njaa, na wakati wao ndio wauzaji wakubwa na wazalishaji wa chakula. Hadi kufikia hapo, Mudisha TV hatuna la ziada. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii kwa up to date zaidi.